Huu ndo muonekano na hali halisi ya mji wa Bukoba unavyoonekana baada ya wadudu hao kutokea. Wadudu hawa hutokea kwa kipindi cha kiangazi, licha ya kuwa hawang'ati, ila huleta usumbufu.
Hawa wadudu mimi ni mara yangu ya kwanza kuwaona. Kwanza mwanzoni kabisa nilivyowaona walikuwa wachache, nilijua mbu. Yaani nilikuwa nasema labda ni mbu. Lakini nikasema mbona hawang'ati?
Changamoto ni vile tu wanakuwa yani wanakusumbua ukiwa unatembea hivyo nini, na wanaweza wakaingia machoni, mdomoni.
Nasababisha na ajali, kama wengine wanapata ajali maka kuwa na kioo na nini mpaka aweke mikono kuzuia asiingie puani au jichoni, ukuta na vana na mwingine.
Mzee Gilbert Makwabe, mkazi wa Bukoba mjini, ni miongoni mwa waliotumia wadudu hao kama kitoweo, ila kwa sasa anasema imebaki kama historia.
Kuna jinsi walivyokuwa wanafanya, wanaweka kwenye nani, kwenye chungu, lakini kwenye chungu wanaweka maji, lakini wenyewe kuna ufundi fulani ulikuwa unafanyika, wenyewe walikuwa wanapikwa na mvuke.
Afisa uvuvi wa mkoa wa Kagera ambaye pia amefanya utafiti wa wadudu hao anasema wadudu hao ni chakula cha samaki na wanazaliwa katika ziwa lenye virutubisho, na kwa upande wa Afrika Mashariki wadudu hao wapo katika ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa.
Cobalidae au lake fly ni mdudu ambaye anazaliwa maeneo ya ukanda wa ziwa na anataga mayai kwenye maeneo ya ukanda wa ziwa. Hawa ni flying insect. Ni flying insect kwa sababu wana uwezo wa kupaa. Sasa kabla hajafikia hiyo hatua ya kupaa, akiwa katika kipindi cha larvae hadi pupa, kipindi hicho anachukua muda mrefu sana, zaidi ya miezi 11.
Mukama ambaye alizaliwa wilaya ya Ukerewe jijini Mwanza, licha ya kuwa kwa sasa anaishi Bukoba, ameweka bayana kuwa anatumia wadudu hao.
Sisi tulikuwa hatuna chai kama inayotengenezwa leo. Tulikuwa tuna chakula kama shami. Babu anatutengenezea ile, anaiweka ndani. Sisi tumetumia. Mimi ni mmoja wapo ambaye nimetumia shami.
Katika utafiti wake, afisa uvuvi wa mkoa wa Kagera amesema kuwa wadudu hao wana protini zaidi ya 70%.
Hawa ni sehemu ya chakula chao kikuu. Na ndio maana unaona hawa sato wanakuwa na virutubisho vingi, protini nyingi, kwa sababu wanakula wadudu ambao na wenyewe wana protini.
Kama hujawahi kufika katika mkoa wa Kagera, unaweza ukafika katika mkoa huu hasa kwa msimu ya kiangazi na ukashuhudia wadudu hawa ambao hawang'ati. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.